Ada ushaanza. Hivi mzee kama yule anaweza kumiliki mbwa kama huyu wa kizungu?
Anamiliki tu, kwani shida iko wapi? Mpelekee.
Mzee kama yule hawezi kumiliki mbwa kama huyu. Bora mimi nikamuuze huyu mbwa, nipate pesa nifanye mambo yangu.
Oh bendera, utaishi hivyo mpaka lini?
Unajua Mbaula, mimi nimekuita hapa, sisi ni watu wazima. Alafu kukaa kila siku kurumbana mimi na wewe haisaidii wala haileti maana yoyote. Zaidi tu kujishushia heshima hapa mtaani, na hata wapangaji hao ambao wapo Mama Chiduo na Baba Chiduo wakiona kila siku tunarumbana haileti picha nzuri. Alafu hapo ulipo wewe ni mtu mzima. Kiumri tu, hata mimi pia naweza kaa nimeingia mara tatu kwako. Lakini haya mambo ambayo yanaendelea tunashindwa kuelewana kabisa. Wewe ni mtu gani ambaye unaambiwa jema lakini uelewi? Shukuru tu Mungu hapa tunaishi kama familia. Lakini wewe sio familia yangu. Usije ukakaa siku ukasema, oh, ulisema familia yangu, mimi sio, yaani wewe sio familia yangu kabisa. Ifikie mahali basi tuheshimiane. Jana nimekukataza usivae nguo zangu. Lakini maskini ya Mungu wapi patupu, hakuna ambacho ulinisikiliza. Saa hizi umevaa viatu vyangu. Siku nilikuta pale unabandua ngozi, unapanga sikibao, wamekuganda, wamekomaa. Hivyo unataka unitafutie maradhi gani mimi? Unataka hata siku kakaangu Bendera aje hapa anikute na maradhi ambayo hayajawahi kutokea kwenye familia yetu hata mara moja.
Hivi wewe mbona unanongwa sana wewe? Eh? Yaani wewe umeisha niona mimi kama ngoma. Yaani ukiamka asubuhi ni kunisema tu, aya niseme sasa. Nimekaa vizuri sema. Sema mpaka nife, sema.
Sijakuita hapa kwa ajili ya kurumbana. Nimekuita kiustaarabu kabisa. Kwa sababu hata ulichokifanya jana mimi sijafurahishwa nacho hata kidogo, nikwambie kabisa.
Wewe unajifanya mimi kunionea. Na ninashakwambia kabisa. Saa hizi mimi nimekuwa mstaarabu, sitaki ugomvi. Kwa sababu wewe neno kidogo unakimbilia kupigana. Mimi sipigani leo naumwa.
Mimi napigana na wewe kwa sababu unanikosea na hutaki kunisikiliza. Yaani sijui umetokaje tokaje humu ndani. Mlango umeacha wazi. Hivi mwizi angekuja akaingia humu ndani akaiba vitu vyenye thamani, ungekuwa na uwezo wa kulipa? Hapo kwenyewe huna pesa ya aina yoyote, unanitegemea mimi. Aya, umefungua begi langu bila idhini yangu, bila ruksa yangu. Umebeba nguo zangu ambazo mimi ndo kidogo nikiwa na shughuli maalum natoka naenda kufanya mambo yangu nakuwa na kimtoko. Lakini wewe ukaona hapa hapa nipite nayo. Ili mradi tu umkwaze Chachandu.
Sasa swala la kufunga mlango, mimi nimeacha mlango wazi. Nikaenda nikafunga geti, nimeweka usalama. Alafu kitu kingine, wewe kwa nini mimi unifungie humu kama mtoto? Wewe unaniona mimi chizi mpaka unifungie?
Oh bendera, oh bendera, oh bendera, utaishi hivyo mpaka lini? Oh bendera, oh bendera, oh bendera, utaishi hivyo mpaka lini?
Alafu swala la pili, hizi nguo zako najuta hata nisingezivaa kwa sababu zimeenda kuniletea nuksi tupu. Yaani nilichokifuata nimekosa. Yaani mipango yote imevurugika. Yaani manguo yako yana nuksi, yana nuksi ya kufa mtu.
Ngoja ngoja ngoja. Wewe lazima upate nuksi. Yaani wewe una damu ya kunguni iliyovunda. Yaani hata huko ukitoka kila mtu mtaani kwa akisikia harufu wanasema hapa kuna nuksi, hapa kuna shari inakuja, ishafika hapa, lazima tugombane, lazima familia hapa zishindwe kuelewana. Ndio wewe.
Wewe ndo nuksi kwa sababu mtu unatembea kuanzia asubuhi mpaka jioni unaambulia madeni, unaambulia maajali kibao. Wewe migo gani hiyo? Eh? Yaani nguo zako kitu ambacho nilichofaidika nacho, nimefaidika na kitu hiki kimoja. Nimefaidika kumuona Bendera. Basi na Bendera mwenyewe kanikimbia.
Oh bendera, utaishi hivyo mpaka lini? Oh bendera.
Ya. Se. Yaani nipo kama gendaeka, na zulula zulula tu kama nimeajiriwa Tanganyika nzulule. Na nikipewa cheo cha umeneja tu hapa shughuli. Maana unatakiwa uzulule zaidi ili wazululaji wenzako wakutambue kwamba bwana ndo meneja wetu. Ndio mimi hapa. Sikia Bendera, meneja Tanganyika nzulule. Kinipa na cheo cha ukurugenzi haka, nashukuru Mungu. Nenda wapi na zulula zulula tu. Mwanamke mimi ananitoa jasho. Hapa tufanye chuzi lishaingia maji, liwalo na liwe. Mimi pale kwa semeni sirudi tena.
Wewe Mbaula, ngoja kwanza. Hapo hapo ngoja kwanza. Wewe Bendera ulimuona ni upi? Kwa sababu mimi ambacho nakisikia mpaka sasa hivi mtaani kote huku watu wanazungumza kwamba Bendera wako wawili wawili. Sasa ni Bendera gani ambayo wewe umemuona?
Wewe usiseme Bendera wako wawili. Bendera nilimuona ni yule yule. Nimemfuatilia akanikimbia, sijui kaingilia vichochoro gani, kaenda kabadilisha nguo.
Kachukua gari namuona huyu kaondoka. Bendera yuko huyu mmoja, wala usikumbie mtu bendera wako wawili. Uongo. Anatuona sisi akili hatuna. Bendera anajua kabisa sisi tunatumia medulla oblongata kuendesha maisha. Is a big common sense appearance and a wonderful world. 2 in 1. Sisi tumesoma vitabu vya zamani.
Oh bendera, utaishi hivyo mpaka lini?
Mwanamke kile unavyomuelezea elewi, mwanamke jambazi, sugu, sio wa kuishi na binadamu mwenzake. Wewe risasi mtu unamuonyesha hivi, si kama unamuonyesha Israeli. Unaambia Israeli mtu wa roho huyu hapa. Utajisikiaje kwa mfano? Beni sio mimi, unakazania wewe ndo Beni, wewe ndo Beni. Unanitajia miradi, oh sijui mara sijui nyumba, sijui duka viko wapi, mbona huja kunionyeshea mimi? Unataka kunitoa kafara mtoto wa mwanamke mwenzako? Ah. Ngoja nikajitafutie maisha. Yaani hapa ndo nishachumpa, nisha yeye yule yayu. Sipo tena. Sasa nasema hapo naenda wapi? Tena kwa Mkami pale nakutana na kile kijamaa. Kilinitolea panga. Nyumbani mimi. Poa. Liwalo na liwe.
Wewe baba, wewe baba.
Nini?
Samahani. Hebu rudi hapa kwanza tuongee.
Nini?
Acha zalau.
Hata wewe unaniambia mimi napenda kuzurura. Wewe unanihudumia mimi nini?
Ananikolomea basi. Wewe unajua mimi nitaka nikwambie nini? Nitaka nikwambie kitu kwa faida yako kama hutaki sema.
Ah, Baba Chiduo. Ujue wewe Baba Chiduo, ujue mimi nakukubali sana. Yaani mimi nakukubali ile mbaya. Hebu niambie.
Unajua ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi jana kiukweli jana sijatoka kabisa. Nilimwambia Mama Chiduo wewe nenda dukani kafungue, mimi leo naomba nipumzike nyumbani. Kama leo Mama Chiduo ameamua kupumzika, mimi naamua niende dukani. Sasa jana mimi nilipobaki hapa alikuja mdada hapa alikuwa anakuulizia wewe.
We, dada gani huyo?
Mdada gani? Hey, amenitajia jina, ameniambia naitwa Kashinde.
Kashinda amekuja?
Aga. We.
Amesemaje?
Kia Mungu Mbaula unajua kuchagua yule dada maskini ya Mungu kivyo vyote inaonekana wewe na yule mna mahusiano. Na amekuja hapa amependeza, ameniambia sijui alimpa Mama Chiduo sijui taarifa kwamba muende beach. Sasa amekuja hapa amekupitia muondoke, wewe haupo umeenda kuzurura, sijui umeenda kudangia wapi, maskini ya Mungu umejikosesha vitu vitamu.
Wewe mimi kwenye uchaguaji wa pisi kali nimeshashika namba 2 India. Nikaenda Afghanistan. Nikashika namba 1. Nikaenda Pakistan, United States. Wala jinsi nilivyokuwa makini kwenye Kiingereza. Nikashika namba 1. Yaani Beyonce anachagua pisikali hapa. Beyonce mwanaume. Beyonce mwanaume. Liliwaini huku. Mimi nikashinda. Kwa hiyo nilichagua kwa sababu ana nyama nyingi.
Baba. Baba. Mbwa wako huyu hapa baba. Mume wangu Kibanga. Nakuomba umchukue mbwa wako huyu hapa. Samahani kwa yote yaliyotokea baba yangu. Nakuomba tu umchukue mbwa wako baba. Sikujua kama yatatokea yote haya. Uaminifu wangu tu ndo umeniponza, ningekusikiliza yasingetokea yote haya. Samahani, chukua.
Wewe huyu mbwa mlikataa, ulisema wakakayo. Sasa hivi wanipigia simu wanisumbua waniita hapa waje kunikabidhi huyu mbwa. Sikiliza nikwambie. Huyo kakayo mwenye mbwa, mwambie amlete mbwa huyu nyumbani. Mimi naondoka.
Hapana mume wangu, usifanye hivyo. Niko chini ya miguu yako, usifanye hivyo, nakuomba. Kakaangu yuko kwenye hali mbaya, tafadhali. Fanya umbebe huyu mbwa wako, kisha nakuomba umrejeshe kaka yangu. Usinifanyie hivyo. Wewe ni mume wangu.
Ah, leo mwajifanya nyie sasa hivi mwajua eh. Nimrudishe kakayo. Ishamkuta baadaye.
Oh bendera, utaishi hivyo mpaka lini?
Yaani Mbaula pale haki ya Mungu una haki ya kutoa hela, una haki ya kugaramika. Kwa sababu mimi siku zote uvokuwa unakuja unaniambia sijui Kashinde Kashinde, mimi nilikuwa najua sijui kijugu gani sijui cha ajabu. Mimi mwenyewe kiukweli Mbaula nisikufiche, mimi mwenyewe nimemtamani yule dada wewe.
Acha tamaa, kuna jela na nyumba za wageni. Alafu kitu kingine, ujue umemwokoa sana mkeo. Mama Chiduo, yaani isingekuwa hivyo ungetukuta tumegawana majengo ya serikali. Mimi nipo Muhimbili, yeye yupo polisi.
Basi sawa, mimi na taarifa nyingine ya mwisho ambayo ni nzuri kuliko zote. Yule dada ameniachia namba yake. Na ameniambia akija Mbaula, naomba umpe hapa namba, mwambie anipigie direct tuongee wenyewe.
Umefanya uokoaji. Hebu nipe namba basi nimpigie.
Nikupe namba yake?
Nipe namba au ngoja hapa. Hapa penyewe hapa. Inakuwa utafikiri unajua tulikuwa tukienda kwenye nyumba kwa wajomba, ukifika kijomba kinakwambia naomba 200, ukiwa huna unapiga za hivi. Alafu unamwambia mjomba baadaye. Ngoja nichukue namba nani mambo ya simu.
Uchukue namba tuchukue.
Nachukua simu unipe namba. Jamani kama afande wa nani usalama.
Sawa, fanya haraka.
Haya.
Kiwa mnaambiwa vitu tatizo yake mwachukulia vitu simple. Mwachukulia vitu rahisi rahisi. Mwaona watu wa kawaida kabisa. Wengine tumetuliza makucha yetu, tumeamua kutulia. Mnatuchanganya, mnatuvuruga vuruga, nafika wakati mnatuchanganya, mnatuchanganya, mnapeleka hivi, mnarudisha hivi. Watu tunapata kuumia. Wao wajua huyu mbwa mimi ana thamani gani kwangu? Nitakuja kutembeza bako la hapa mimi mtaa mzima utaniona mimi hayawani, filauni, sieleweki. Hebu mlete huyo.
Utaishi hivyo mpaka lini?
Nakwambia huyu naye naenda kumfunga kuanzia leo haonekani. Abadani aslani. Namtia sehemu make naye sasa antia wazimu. Mbwa huyu. Na wewe pia mbwa wewe. Na kakako naye mbwa vile vile. Kila mkiema mkipumua. Tena hata mkipumulia kule sehemu nyingine ile nasikika vyu.
Mume wangu, kuhusu kaka yangu utamrudisha lini?
Jeuli dawa yake kiburi. Baka na mimi nitakapotaka. Twende.
Sawa baba. Wewe nenda. Ndio kaniletea balaa.
Oh, bendera, utaishi hivyo mpaka lini? Oh, bendera.
Mama la mama, mama Chiduo, mke wangu wa ukweli. Mke wangu wa dhati niliyefunga pingu za maisha kanisani mbele ya mashabiki, mbele ya mashahidi. Si ndio? Wewe mama Chiduo ulinitesa sana ila tuachane nayo. Mimi mama Chiduo bana nimekuta hapa na kitu hichi kimoja nataka nikwambie kuhusiana na Mbaula. Wewe sasa hivi utakapomwona Mbaula usimuogope. Kwa sababu mimi nishamfuata, nishaongea naye kila kitu, nimeweka mambo sawa. Kwa sasa hivi kwa Mbaula lile jimbo ni la kwangu mimi. Naomba tusiingiliane. Kila mtu a play part yake. Niachie nipambane naye mwenyewe. Wewe kaa kimya, wewe utakuwa tu mshirikishwaji. Nitakuwa nakuja nakupa feedback.
Hebu sikiliza kwanza Baba Chiduo. Wewe Mbaula umeongea naye vipi? Yaani mpaka mkaelewana.
Sasa haya ni mambo ya kiume. Mimi nimemfuata kiume, nimeongea naye kiume, najua mwenyewe tumeongea maneno gani. Ila sawa nisikufiche. Si nimeshasema nikwambie tu ukweli, wewe si mke wangu bwana. Mimi nimemfuata Mbaula. Nikamwambia bwana Mbaula, wewe unamlaumu Mama Chiduo, Mama Chiduo hana makosa yoyote. Mama Chiduo alitumwa na Kashinde kweli kwamba muende beach. Ila wewe Mbaula ulichokosea ni kitu hichi kimoja. Wewe ulikuwa na haraka haraka sana za kutoka hapa ukatangulia beach. Kashinde alikuja huku nyuma. Sasa siku hiyo Kashinde alokuja alinikuta mimi peke yangu nyumba nzima. Akanionea aibu sikutokana Kashinde ananijua kwa sababu pale nilimdanganya nikajifanya kama Kashinde ananijua na mimi. Nikamwambia Kashinde kwa sababu ananijua pale akaona aibu. Akanifuata tu akaniuliza, "Wewe Mama Chiduo nimemkuta?" Nikamwambia Mama Chiduo ametoka ameenda ofisini kidogo. Akaniuliza Mbaula naye nimemkuta? Nikamwambia Mbaula naye ametoka. Oh basi sawa, nikopo na ratiba na Mbaula sijui nini na nini. Kwa hiyo yote tisa mimi nitamwambia, nikamwambia bwana Kashinde ameniachia namba zake. Na hizo namba zenyewe mimi nikampa namba zangu. Nikamtia na yote yote na akatuma message pale nikachati naye. Kwa hiyo mwenyewe anachojua kwamba anachati na Kashinde. Usije ukaharibu. Mbona kama umepigwa pause?
Kwa nini unapenda kuharibu maadili yangu?
Maskini Mungu Yesu na maleti Mama Chiduo naye na madili.
Dada. Dada.
Oh, bendera, utaishi hivyo mpaka lini?
Usiniambie kama hivyo Baba Chiduo. Kwa nini unapenda kuingilia mambo yangu? Kwa sababu mimi nikipanga hivi, wewe unarudisha hivi. Mimi nikipeleka kushoto, wewe unarudisha kulia. Kwa nini unapenda kuingilia, yaani kuni cross? Kwa nini unapenda kuni cross? Haya, umeenda umempa namba zako wewe. Kimfano ameingia kwenye usajili, akakutana na jina lako. Uone kama utakuwa unaniharibia mimi maadili yangu.
Huyu kwenye masuala ya usajili achana nayo kwa sababu mimi ni mtoto wa kiume na mwanaume hujui siku zote ishwagi mipango. Nitamwambia yule Kashinde mimi namjua tangu zamani ni. Ai, Mama Chiduo.
Hapo Baba Chiduo mimi nishakuona. Yaani kipo ambacho kitu unakitafuta. Sasa sikiliza. Mimi nataka unipe mwongozo, mimi nimalizane naye mwenyewe. Ule mimi ni mgodi wangu, wewe unaingiliaje babu? Unataka kuniharibia mimi mishe zangu nikose nini nini? Mbona unapenda mambo ya kunivamia vamia wewe?
Ili kaa jehu. Basi sawa, tufanye hivi. Kila mtu apambane na madili yake mwenyewe, tusiingiliane.
Ah, namwambia.
Na mimi namwambia fresh, kwani kila mtu si ana mdomo wake. Mwambie na mimi namchana. I'm telling. Yeah.
Utaishi hivyo mpaka lini?
Safi. Wewe unanitisha eti hii namwambia. Mwambie. Mimi mwenyewe nimechoka. Wewe kila siku madili wetu, kila siku mtu madili apige yeye. Afu mwanamke ana yaani huna hata huruma. Kwa sababu dili nikilipiga mimi na wewe hela hiyo hiyo unapata. Sasa wewe kinachokuma hapo kitu gani? Wewe bado ukae si useme mume wangu hapo umefanya kitu kizuri, umebeba msalaba, umehamia upande wako. Mwambie na mimi namwambia. Ha? Wewe vipi bwana? Usinitishe.
Kitweche. Sasa umerudi? Kaka. Siamini kama umerudi. Ni wewe kakaangu. Nilikuwa nawaza sana juu yako. Ukiangalia na hali yangu hii, mawazo kweli yaliniandama kakaangu. Siamini, bora hata umerudi. Nilikuwa nawaza nikurudishe vipi kakaangu jamani. Asante Mungu.
Kiukweli dadangu, nimekoma kuwa mkaidi katika vitu vya watu. Nilichokikuta huko na kilichonitokea huko haina haja kukuambia dadangu. Acha tu ninyamaze.
Pole sana kakaangu. Ila usiwe mkaidi kakaangu. Nikikukataza jambo wewe unasikia. Umenielewa kaka?
Sawa dada.
Kitweche.
Nini dada? Sister. Pole dadangu, pole, vumilia dada. Sister, vumilia. Vumilia dada.
Nisaidie mama.
Vumilia dada. Vumilia dadangu, pole, pole, pole dada. Ngoja nifuate gari dadangu.
Haya, fanya haraka.
Ngoja nikachukue gari dada.
Sawa.
Ndio shauri tabu.
Oh bendera, oh bendera, oh bendera, utaishi hivyo mpaka lini? Oh bendera, oh bendera, oh bendera, utaishi hivyo mpaka lini? Kule na huku na pepea, ueleweki bendera, kaskazini mara kusini, ueleweki wewe. Kuna sehemu nyingine ukipita bendera watu wanasimama Kwa nini wewe, wewe, hebu tunza heshima. Nilishapita sehemu moja nikakuta wamesimama watu napandishwa.